Habari.
Safi tu salama, namshukuru Mungu alhamdulillah bil alamina. Tuko maeneo ya Kariakoo, soko la Kariakoo Shimoni hapa kwa ajili ya hamasa za timu yetu ya taifa.
Mambo yanaenda.
Lakini pia si vibaya kuzungumzia mbadala wa timu ya taifa Simba Sports Club, kwa sababu ukiitoa timu ya taifa Taifa Stars, umeona basi unaipata Simba Sports Club, kwa sababu ndio timu ambayo imefanya mambo mengi hapa Tanzania. Hata hizi hamasa tunazoziona leo timu ya taifa anafanya zimepatikana, zimezalishwa na Simba Sports Club. Simba Day imezalisha pia wiki ya wananchi. Kwa hiyo nembo kabisa ya taifa letu la Tanzania kwa nembo ya mpira ni Simba Sports Club. Na sasa hizi ukiangalia ni majira ya saa ngapi? Saa 8 na dakika 54, bado dakika 6 kuja kutambulisha kifaa ambacho kinaweza ikaikutanisha Zanzibar, Pemba na Unguja.
Ndugu yangu.
Bado dakika 6 tu. Ikifika saa 9 kamili, weka bando, angalia kule hapo ya Simba, uangalie hicho kifaa ambacho kitakacho teremka katika ardhi ya Tanzania.
Kifaa gani?
Siwezi kusema kwa sababu bado muda, simekwambia bado dakika 6. Bado dakika 6.
Tuibie siri, baada ya dakika 6, lakini
Hizo dakika 6 sio nyingi. Inawezekana pengine kabla hatujamaliza hapa mazungumzo yetu dakika 6 zikafika nayo kaangalia huko kaperuzi, kwa sababu nikishakiachia hichi kitu saizi ina maana watu hawataweka tena bando, na hizi bando unapoweka tunapata faida Simba Sports Club. Kwa hiyo wewe elewa tu, bado dakika 6 kufika saa 9 kamili kwenda kushusha hicho kifaa.
sanduku limefunguliwa.
Sanduku litafunguliwa.
Sanduku la usajili mshasha
Lishafunguliwa, limeanzwa kwa mchezaji kutoka Rushain kutoka South Africa, lakini Kante naye jana tumetambulisha na tumemtambulisha kwa mbwembwe, kwa sababu kiatu tu anachovaa ukaenda ukiguliza pale maeneo ya posta unapata ni milioni 4 ya Kitanzania.
wanasema kinatoka Karume.
Haja kuvaa kiatu kama kile wala haja kukiona kiatu kama kile. Umeelewa? Kile kiatu kikiangalia hivi unaweza ukaona kimetoka Karume, lakini sasa nenda Karume, Kariakoo, kakitafute hicho kiatu kama utakipata kiatu kama kile. Kile kiatu kwa hapa Tanzania pale posta ndo kinauzwa kwa hela yetu ya kibongo hapa milioni 4.
Shilingi ngapi?
Lakini kwa sababu yule hajui kiatu, umeona kakiona, yeye anajua kiatu kizuri kina marembo rembo tu kinang'aa.
Milioni 4.
Umeelewa? Kwa sababu ALLY Kamwe hajui viatu, zamani ya viatu hajui, na ndio maana yeye akaona kiatu, lakini kile kiatu yule mchezaji ukenda, yani kile kiatu kenda pale maeneo ya posta ni milioni 4 tena na chenji, sio milioni 4 peke yake. Kwa hiyo mchezaji wa jana tumemtambulisha. Huyu ni mchezaji ambaye anaenda kukamata nafasi ya nani? Ya Prince Luamba Ngoma. Anaenda kukaa pale namba 8 na namba 6 aenda kusaidiana na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo ukiangalia eneo la katikati nadhani kwa asilimia 90 tumelimaliza. Lakini ukiangalia eneo la mbele, Jonathan Sowah ni forward ambaye katika misimu 10 Tanzania hajawahi kutokea mchezaji kama yule. Jonathan Sowah misimu 10 ya ligi yetu ya Tanzania hatujawahi kumpata mshambuliaji kama Jonathan Sowah.
Nimepewa bure.
Jonathan Sowah amekuja dirisha dogo tena kwenye timu ndogo ana magoli 13. Tafuta timu yoyote, hata Simba na Yanga, katika dirisha dogo anakuja mchezaji anatimiza magoli 13. Sema kwa sababu amewakataa jirani zetu, wanaanza kumpiga madongo na hasa wachambuzi hawa. Umeona? Kwa sababu tu kawakataa nani? Timu ya ligi kaikataa. Yeye anataka timu ya michuano ya klabu bingwa, hataki kucheza timu ya ligi. Wao wakijua wakishaifunga Simba wameridhika. Kwa hiyo yule jamaa haya anataka timu ya michuano ya klabu bingwa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana akawakataa. Sasa baada ya kuwakataa kule, wakaanza kumwambia mtovu wa nidhamu, sijui haeleweki, hana adabu. Sisi wachezaji watovu wa nidhamu wamepita pale Simba wengi kushinda hata huyu, na wamekaa mpaka wamemaliza mikataba yao. Bedan Morrison, Mkude, Ajibu, wengi tu tumekuwa nao pale wachezaji watovu wa nidhamu. Lakini ukija pale ule utovu wako wa nidhamu unauweka pembeni, unapiga kazi. Yaani kuna wachezaji wamekuja pale mpaka wamemaliza misimu yao, mshahara hawajatumia, wanakula posho tu. Sasa timu kama hiyo unakula posho tu, umeona, mshahara unaweka pembeni, wewe utafanya utovu wa nidhamu pale? Mpaka leo Bernard Morrison juzi anaishukuru Simba katika klabu ambayo imemsaidia katika matibabu yake ni Simba. Bernard Morrison anacheza mechi ya mwisho na Simba, anagoma kutolewa. Anakwambia wewe, mimi huwezi kucheza na timu kama hii inaangaliwa na watu wengi duniani, na alafu unipe dakika 30. Nani huyo? Bernard Morrison. Sasa leo hii mchezaji yoyote atakayekuja Simba, hata kama Hana adabu vizuri. Yaani pale ule utovu wa nidhamu unaweka pembeni, pale ni kazi ya Simba Sports Club, anapiga mpira.
So mmepewa bure.
Kama tumepewa bure muulize Mwigulu Nchemba, kwa sababu Mwigulu Nchemba yeye ndio alokwenda kumfuata Mo Dewji Dubai. Inawezekana Mwigulu Nchemba kachukua hela hajawaambia viongozi wa Singida. Umeelewa? Kwa hiyo kama ni bure, huyo ALLY Kamwe anayesema ni bure, wamuulize Mwigulu Nchemba kaenda kufanya nini kwa Mo kule Dubai. Yaani wewe Mwigulu Nchemba atoke Tanzania mpaka Dubai na asichukue hela. Kama ni bure singepiga tu simu hapa hapa, mchezaji mpeleke. Yaani Mwigulu Nchemba anaenda Dubai kule anachukua pesa za Mo, wanasainisha huku hawajui chochote viongozi wa Singida. Umeelewa? Na ndio maana wakaona huyu mchezaji bure, lakini hela kachukua mwenyewe Mwigulu Nchemba, mwenyewe mchezaji wake. Umeelewa? Kwa hiyo yule mchezaji hajaja bure, umeona? Na ndio maana wao wanaanza kutafutia pa kutoka tu. Lakini mimi naamini tumepata mchezaji mzuri, mchezaji wa kiwango kikubwa, mchezaji ambaye tunaenda kuchukua ubingwa barani Afrika. Unajua si utani. Huwezi kwenda kusajili wachezaji waingia toka. Msimu huu umeona tumeacha wachezaji wengi tu. Umeona kuna wachezaji tumewaacha, Valentino Nauma, umeona tumewacha kina Fernandes Mavambo, tumewacha kina Okejepha. Yaani Simba washaangalia, wakiangalia Mamelodi, umeona walivyoshiriki mashindano ya dunia kule, wakiangalia Al Ahly, wakiangalia nani hawa ndani hawa Esperance ya Tunisi, jinsi walivyosajili, wakaona tukana na wachezaji hawa, umeona hatutofikia yale malengo yetu, na ndio maana tumewaacha, tumeenda kusajili wachezaji ambao tuna uwezo wa kwenda kupambana na Mamelodi, tuna uwezo wa kupambana na Al Ahly, tuna uwezo wa kupambana na Esperance ya Tunisia. Sisi hatujaenda kuchukua wachezaji kupambana na Yanga. Yanga watufunge hata miaka 10. Wao acha watufunge tu. Umeelewa? Ila sisi tunataka kuweka nuru ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. Leo hii ukishiriki michuano ya kombe la dunia, umeona? We mshiriki tu unakula bilioni 25. Sasa leo hii we chukua kombe la Tanzania miaka 10 mfululizo, hiyo bilioni 25 utaipata. Lakini ukishiriki michuano ile mwaka huu unachukua bilioni 25. Kwa hiyo viongozi wa Simba sio wajinga, mashabiki wa Simba sio wajinga, ila kuna baadhi ya mashabiki tu wa Simba umeona hawajielewi. Leo hii unaenda kumwambia mtu eti asinunue jezi. Wewe jezi kama ile ya pre-season tu, sio ya ligi. Ile jezi ya pre-season na unaacha kununua jezi kama ile. Ile jezi thamani yake kama yule mwekezaji J Root anataka kupiga tathmini ya ile jezi, hapa inaweza kauzwa 300,000, lakini si atatupa ofa ya 50 tu. Sasa leo yeye ukae usinunue jezi, na alafu mimi nitakushangaa usiende viwanjani kwenda kumwangalia FEISAL SALUM Feitoto akitambulishwa kweli. Yaani umejidhulumu tayari, umemaliza.
Feitoto Simba. Feitoto Simba.
Yaani wewe uendi uwanjani kwa kwenda kumuona Jonathan Sowah, itakuwa akili zako wewe mbovu, umeelewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji watakuja wakubwa ambao hata macho yako hawajawahi kuwaona wachezaji. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, ukisikia mtu anaongea maneno, eka akilini kwako. Hata leo hii mtu anapokuambia usinunue jezi, usikate tiketi kwenda kwenye Simba Day, kashawahi kukununulia tiketi hapo mwanzo? Kashawahi kukupa jezi hapo mwanzo? Kama tiketi unanunua mwenyewe kwa pesa zako, jezi unanunua mwenyewe kwa pesa zako. Leo hii kwa nini aje mtu akwambia usinunue?
Hapo sasa.
Umeelewa? Hiyo pesa anakupa yeye. Yeye mwenyewe jezi anunui. Anasubiri wachezaji wampe, na akinunua ananunua feki. Yeye mwenyewe uwanjani anaingia bure, na alafu anakwambia mtu usinunue jezi, usikate tiketi kwenda Simba Day. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, yule ambaye anaipenda Simba, ili Simba iwe mzuri, ili Simba ilete wachezaji wazuri, tukanunue jezi, tukataka tiketi, tuiunge Simba kila anapokwenda. Tunatakiwa tuiunge Simba mkono ili wafanye maandalizi makubwa na wachezaji wakubwa. Na Simba imeondoka mapema kwenda Misri kwa sababu gani? Hatujaenda kule kwa ajili ya ligi yenu ya NBC. Hatujaenda kule kwa ajili ya kumfunga Yanga. Niwaambie tu mashabiki wa Simba na wale ambao hawajielewi, hatujaenda Misri mapema kwa ajili ya kujiandaa na Yanga. Umeelewa? Huwezi kuchukua wachezaji wazuri kama wale kwa ajili ya Yanga. Tumeenda Misri, umeona, kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Wewe nikwambie kitu kimoja, tangu waje engineer, niambie Yanga wameweka lini kambi nje ya nchi? Niambie. Wao kambi zao ni hapa hapa.
Yaani wachezaji wa Yanga ukimchukua na mchezaji wa Simba tangu aje engineer pale, wewe niambie kama una kumbukumbu, mara ya mwisho Yanga ameweka kambi nje lini? Kwa hiyo wao wanajiandaa kwa ajili ya Simba, wao wanajiandaa kwa ajili ya Mtibwa, wao wanajiandaa kwa ajili ya Prison. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya Mamelodi, tunajiandaa kwa ajili ya Al Ahly. Ndio maana huwa tunaenda Misri kila mwaka. Kwa hiyo mimi niwaambie balaa linakuja leo saa 9 kamili, watu wanamshusha mchezaji.
Tayari chumba
Kisha lakini sijaangalia.
angalia.
Mtaangalia kwa wakati wangu na yeye angalia kwa wakati wako.
Haya, asante.
Asante.
Haya.